Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wetu na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo tunayo tafakari nyingine. Jamani, Roho wa Mungu ni mzuri, hutupa neno. Na leo ametupa neno kutoka katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 13. Tutakwenda kuangalia tafakari yetu kutoka katika sura hiyo. Lakini nikukaribishe wewe ambaye umekuwa unaenda nasi. Ni kweli tulikuacha kwa muda fulani, lakini tumerudi na tunaendelea na tafakari yetu siku nyingine ya leo. Tuko katika Luka mstari wa 31, hii sura ya 13. Roho wa Mungu anasema hivi kupitia neno lake hili: saa ile ile Mafarisayo kadha. Wacha nianzie juu ili kuleta maana halisi tunapojifunza haya maneno machache. Mstari ule wa tutaanza kusoma katika mstari ule wa 22. Anasema, naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Ni wachache? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, na ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomuona Ibrahim na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herodi anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Wow. Ninampenda Yesu. Ninampenda Yesu kwa sababu alijua alikuja duniani kufanya nini. Na alipita katika ratiba yake kutokana na kile alichotakiwa kuja kufanya na akakifanya. Akawaambia watu akiwa anapita huku na huku na kufundisha, watu walikuwa wanamwangalia wanamkebei, kwa sababu wanaona kwamba anafundisha, lakini wanaoonekana kufuatilia ni wachache. Unajua, kuna wale walioenda waliambatana naye wakaenda naye, na kuna waliofuatilia kila alichokisema. Hao ndio walioonekana kwamba ni wachache, sio wengi. Umati wa watu ulimfuata, lakini waliosikia maneno yake walikuwa ni wachache. Ushuhuda wa kusikia ni kwenye utendaji. Anasema kwenye Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 22, tuwe watendaji wa neno na si wasikiaji tu. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema, anawaambia wale watu, aha, wanaookolewa ni wachache kwa sababu ule mlango, ile njia ya kupitia ni nyembamba. Na mlango wenyewe ni mwembamba. Kwa maana hao wanaosikia na kutendea kazi ni wale ambaye waliokubali kuondoa mafurushi waliobeba, ambaye ndiyo yanawafanya wawe wanaonekana wamenenepa kiasi kwamba hawawezi kupenya katika mlango huo mwembamba. Lakini wale wanaosikia na kulitendea kazi ni wale ambao waliokubali baada ya kusikia neno, walikubali mafurushi yao yaondolewe hata waweze kuweza kupita katika mlango ule ambao unasemekana ni mwembamba. Anasema kutafika wakati ambapo watu watakuja kusema, jamani, si tulikula na wewe, si tulikaa na wewe, si ulitufundisha, nilikuwa nakuja kanisani, nilitumika kanisani, mimi ndo nilikuwa naongoza praise, mimi ndo nilikuwa naongoza ratiba, jamani, mimi ndo nilihubiri. Jamani, si unakumbuka kuna yule mwanamke yule ambaye alikuwa amebanwa kabisa, yaani yule mama hali yake ilikuwa ni mbaya kabisa. Yesu ukanitumia mimi, yule mama akafunguliwa, tena kaja akawa mtumishi mkubwa kabisa. Baba, si uliyafanya hayo kwa mikono yangu? Anasema ondokeni, maana siwajui mtokako. Kwa nini anasema hawajui mtokako? Kwa sababu ya yale mambo yaliyowazunguka na kuwaganda, ambayo hayawapi nafasi ya kuweza kupenya katika lango lile. Anasema siku hiyo jamani, ndipo mtakapomuona Ibrahimu, Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu. Wote ninyi wenyewe mmetupwa nje. Yani mimi nifanye kila kitu kwa ajili ya Bwana alafu nije nikatupwe nje? Shetani ni muongo, huwezi kutushikilia, huwezi kutuzuia, huwezi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuko tayari kumfuata Bwana. Haya maneno Yesu alisema na watu wanaojua, watu walioelewa, watu ambao walimjua Mungu kwa namna ya Torati. Ndio maana wakaja wale Mafarisayo saa ile ile wakamwendea, wakamwambia, we, kimbia, kimbia, kimbia. Haya maneno unaongeongea hapo unafundisha, ondoka uende, maana unakuja kuuawa. Herodi ana mpango, anataka kuja kukuua. Yesu akasema kuniua tu. Kwa sababu alijua ndani yake kuna uzima. Akasema kuniua tu, kamwambie huyo mbweha, kamweleze huyo mbweha anayesema anataka kuja kuniua, mimi nina kazi bado ya kufanya hapa. Hawezi kuondoa uhai wangu kwa sababu nafasi yangu bado ingaliko ya kufanya. Nina siku tatu kazi ya kufanya leo na kesho, natoa pepo na kuponya wagonjwa. Alafu siku ya tatu nakamilika kwa ajili ya kusudi la Mungu, nakamilika kwa ajili ya kusudi la ulimwengu, nakamilika kwa ajili ya kusudi la ukombozi, nakamilika. Kwa hiyo ndipo akasema mimi siwezi kukimbia na siwezi kuondoka eti kwa sababu Herode anataka kuja kuniua, kwa sababu hana mamlaka na nafsi yangu, hana mamlaka na uhai wangu. Swali, wewe na mimi, ni nani aliye na mamlaka na uhai wetu? Ni nani aliye na mamlaka na maisha yetu? Ni nani aliye na mamlaka na kuishi kwetu? Tunaona ni jinsi gani ambavyo Yesu Kristo alisimama kwa ujasiri wote akimtangaza Kristo baba yake, akimtangaza tena, hakujali swala la kuja kuuawa. Neno hili la leo linatufundisha nini? Ama tafakari ya leo inatufundisha nini? Inatufundisha kutambua wajibu wako ndani ya Kristo, ili siku ile ya mwisho uipate nafasi ya kukaa pamoja na manabii wengine, ya kukaa pamoja na Ibrahimu, ya kukaa pamoja na baba zetu waliotangulia, Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tupate nafasi ya kukaa pamoja nao. Hapa alikuwa anasema na Israel ambao wamekiuka na wanaishi kinyume. Kasema mna baba zenu nyinyi, Ibrahim katika mwili, Isaka katika mwili, Yakobo katika mwili. Lakini sisi tuko kwa ajili ya kusimama na kufanya yale ambayo Mungu ametukusudia pasipo kujali. Kuna kitu kimefanyika hapa lakini kimejificha. Kitu gani hicho? Shetani alijua ya kwamba Yesu anakaribia wakati wake. Wakati wake. Kwa hiyo alitaka kumuondoa kabla ya wakati wake. Na mimi nasema na wewe kwamba maisha yako yako mikononi mwa nani? Shetani anaweza kukuondoa kabla ya wakati wako. Yesu hapa alisema kamwambie yule mbweha na siku tatu. Hawezi kuondoa maisha yangu hata akafanya nini. Lazima hizo siku tatu zikamilike. Wewe na mimi tuna nini cha kuweza kusema kwa ajili ya Bwana? Ya kwamba miaka hii niliyo nayo, ile kazi ambayo Bwana umenipa kufanya, ndiyo maana ukanipa kuishi hapa duniani, hata kama nitafika miaka 100 na nikayaishi miaka hiyo kwa ajili ya utukufu wako. Nani anaweza kusema hayo?
Nani anaweza kuonyesha hayo? Nani anaweza kumdai Mungu hayo ili aweze kuishi kwa ajili hiyo? Yesu alidai hizo siku tatu. Shetani alitengeneza mpango wa kumuua, lakini Yesu alizidai siku zake tatu, maana alikuwa hajakamilisha kazi. Wewe una nini kwa ajili ya kukamilisha kwa ajili ya Mungu? Ama unayaishi maisha yako? Ndio hata shetani akitaka kuja kukukata, atakukata tu, sababu faida yako nini kwenye ufalme wa Mungu? Kuanzia leo, tengeneza maisha yako yabebe ufaida katika ufalme wa Mungu. Hata ndiposa uweze kusema, uwe na guts, uwe na mamlaka ya kusema sitakufa, nitaishi, ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu wangu. Matendo makuu unayasimulia wapi? Unayasimulia katika siku za kuishi kwako. Unayasimulia katika kutenda kwako, katika kutendea neno kazi. Unayasimulia, yani kusimulia ni kuishi katika hayo na kuyatendea kazi, kwa sababu matendo yetu yanazungumza. Mwenendo wetu unazungumza, kazi tuzifanyazo zinazungumza. Wale watu wale Wayahudi walipingana na Yesu. Yesu akasema, haya, mimi nazungumza, hamtaki kuniamini. Aminini kazi zangu ninazozitenda. Kwa nini aliwaambia vile? Kwa sababu kazi zinazungumza, kazi zinasema. Na wewe na mimi, hebu tunapoishi hapa duniani, ruhusu kazi unazozifanya zizungumze mbele za Mungu. Zikizungumza mbele za Mungu, utaishi katika utimilifu wake. Utimilifu wake ni nini? Katika siku ambazo Mungu amekujalia kuishi katika chini ya jua hili, utaziishi ili ufanye nini? Ukatimilishe kusudi la kuumbwa kwako. Hii ndio tafakari yetu ya leo. Yesu alimwambia Herodi, aliwaambia Mafarisayo, kamwambieni yule mbweha. Na wewe na mimi, wacha nafsi zetu zikamwambie yule mbweha, yule mbweha anayefikiria anaweza kutoa maisha yetu kabla hatujatimiza kusudi la Mungu. Nafsi ikamwambie ya kwamba nina siku za kuishi bado ambazo siondoki duniani mpaka nimekamilisha kusudi la Mungu. Lakini basi, ili uwe na ujasiri wa kusema hayo, na hilo kusudi uwe nalo, basi uishi katika Bwana, uishi sawasawa na Yakobo ile tumeona 1:22, ukilitendea kazi neno. Mungu akubariki. Hii ndio tafakari yetu ya leo. Kamwambie yule mbweha kwamba una siku tatu. Siku ya kwanza na ya pili, kazi ni kutoa pepo, kazi ni kuponya wagonjwa, kazi ni kufundisha watu. Siku ya tatu unakamilishwa. Rabaseke. Mwaka wa miaka 10 ya kwanza ni kufanya hiki na kile. Miaka 10 ya pili ni kufanya hiki na kile, kufundisha, kuponya na kadhalika, ili Bwana ajichukulie utukufu. Hatuwezi. Hawa watu walimuuliza Yesu, mbona watu hawaingii mbinguni? Mbona watu hawapatikani? Wewe unatoa ili unatembea, unaenda huku, unaenda huku, unafanya, mbona watu hawapatikani? Hasa shetani asije akakuhubiria. Yesu alisimama akasema wanaoingia ni wachache kwa sababu ule mlango ni mwembamba. Wengi wanatamani lakini hawawezi. Angalia usiwe mmoja wa kutamani ukashindwa, bali uwe mmoja atakayesimama na kushinda kuingia. Mungu akubariki katika tafakari yetu ya leo, ili tuweze kuyaishi yale ambayo Bwana amekusudia. Na tukaombe basi ili Bwana aweze kututendea mahali tuliposhindwa, akatuinue tena. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unayeishi na kudumu milele, mbele zako tuko watoto wako, kupitia tafakari yako twajiweka wakfu mikononi mwako. Umesema nasi. Tumeishi katika udhaifu, tumeishi katika kushindwa, tumeishi katika hofu, woga, kuogopa, kusiko kupendeza wewe. Lakini leo Bwana umesema nasi, nasi tuko mbele zako kwa ujasiri, tunasimama. Tunasema Bwana, tutatenda kwa utukufu wako. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Tuondolee hofu, tuponye, tuokoe, tusaidie kupitia Roho yako Mtakatifu. Na Bwana ukitusamehe katika udhaifu tuliotembea nao, na kuanzia leo twasimama kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Na Mungu akubariki.